Kwanza mimi nasema kitu kimoja ujue. Sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida. Sisi tumesimama pale. Haya maji ya baridi haya.
Nayaona yanatoka jasho.
Haya maji
Yanatoka jasho.
Bwana.
Kabisa.
Wewe mwenye kamera unaona haya maji? Ya baridi haya.
Ndio.
Wewe bwana mnaona haya maji? Ya baridi haya.
Lakini Mzalendo umetoa logo ya GSM.
Ah, we sio GSM ndo maana nikatoa, sio GSM. Mimi siwezi, uwezi ukanioji mimi na nembo nyingine ndo maana nikaitoa pap.
Okay.
Kwa sababu huku maji ya GSM huko wanajifanya wao bado huku sasa yana bei. Umeelewa? Sasa huku si Uswahilini.
Lakini wanunuaji mupo.
Wanunuaji tupo. Mimi nikaenda mjini yani nakunywa tu. Yale maji hata kiuza 90,000 sisi tunakunywa tu. Umeelewa vizuri?
Twende kwenye kile.
Haya maji Kilele ni maji ya baridi, yanapatikana katika njia ya baridi wa barafu. Umeelewa? Kilimanjaro. Sijui unanielewa vizuri? Uliko mlima wa Kilele huo. Sawa? Sisi tupo kileleni. Hatuyumbi, hatutingishiki. Wao ndo wanayumba, wao ndo wanacheka wenyewe, wao ndo wanakagawana wenyewe, wao ndo wanajichekesha wenyewe. Umeelewa vizuri? Wanajikuna wenyewe, wanacheka wenyewe. Sasa mimi ninachotaka kusema kitu kimoja. Tukienda katika michezo yao wao vipolo vyao walivyocheza. Sawa? Wamecheza kipolo cha kwanza wameongeza dakika 15. Wamecheza kipolo cha kwanza, raundi ya kwanza ile waliongeza dakika 6, ikacheza dakika 10. Kipindi cha pili wakaja kaongeza dakika 15, kacheza dakika 20. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana karibu dakika 30 mzima zimefanyaje? Zipo pale. Wamemaliza dakika 30 mzima. Sasa hii mikakati kusema wao wananunua mechi, wao wananunua mechi.
Unasema dakika 30 nzima kwamba za nyongeza.
Zimechezwa za nyongeza. Mchezo wa Simba wa kwanza dakika 30 mzima.
Kwenye
Fanya calculation, fanya, piga hesabu. Dakika 6 zikachezwa dakika 10. Kipindi cha pili dakika 15 zikachezwa dakika 20. Ngapi?
dakika 30.
Dakika 30. Nusu ya nini? Ya mchezo na robo hiyo. Sijui unaelewa vizuri.
Kwani ndo mara ya kwanza kuona vitu kama hivyo
Ndo toka imezaliwa mimi duniani. Kama kuna mtu ambayo yeye aliona niambie mechi gani nampa 50,000.
ligi yoyote duniani?
Duniani ligi yoyote ile walioongeza dakika hizo. Umeelewa? Bila kufa mtu au kuvunjika mtu mguu, aje nazo hapa. Sijui unaelewa vizuri. Sasa tukirudi katika mechi ya jana, yule Yesu Huruma alikuwa anaenda kufanya nini kule jeshini usiku? Wewe Yesu Huruma umeenda jeshini, umeenda kufanya nini? Unasema wewe mwandishi wa habari, mwandishi wa habari hiyo unaenda usiku jeshini kule kwenye uwanja wa JKT. Ulienda kufanya nini Yesu Huruma?
Lakini mwandishi wa habari hana mipaka ya kuingia kwenye viwanja kama watu wanafanya mazoezi.
Usiku. Usiku. Mechi inachezeka usiku pale. Yesu Huruma umeenda na watu. Umeelewa vizuri? Sasa mpira wewe ikiwa mwandishi wa habari unaenda pale usiku unapewa indungusi na Simba, unataka kwenda kuloga kwa kujivunia wewe mwandishi wa habari ukamwaga ung'enge na upopo mule ndani. Sasa huo uandishi wa habari wako uko wapi? Mbona wa mashaka mashaka? Leo hivi tunamuona Jemedari ambayo sio Makonde, mimi nimemfuta yule. Umeelewa vizuri? Jemedari asona kabila, mimi namuita. Ukimtaka Jemedari, wewe ita Jemedari asona kabila. Umeelewa? Yeye CEO wa JKT. Alafu huyo huyo anakuwaje mchambuzi? Ndo hapo panapotupa mashaka kwenye tifua tifua hili jambo. Umeelewa vizuri kwenye mechi za Simba. Sawa? Yeye ni CEO wa timu. Yeye ni mchambuzi wa clown. Umeelewa vizuri? Hapo hapo wewe Jemedari ulichokifanya tunakijua, wale mabeki ulikuwa unatembea nao usiku mzima. Umeelewa? Wachezaji wako wawili, watatu ilikuwa unatembea nao kutwa nzima, ulikuwa unaenda nao wapi? Sijui unaelewa vizuri. Sasa Simba mikakati yao wamepanga mechi zao wao walizocheza hivyo viporo vyao. Nisikilize mimi, watashinda zote kwa sababu wananunua ni mikakati. Simba jana kashinda goli moja. Kapata kipindi cha kwanza, dakika za nyongeza zimeongezwa 7, imradi Simba apate goli. Kipindi cha pili hakuna goli, wameongeza dakika ngapi? 4, kwa sababu Simba kafanyaje? Kapata goli. Sijui unaelewa vizuri. Kila mechi utarajie inaenda dakika 70 au 90 Simba hajapata goli, au kuna moja moja, kuna mbili mbili. Utakuja kuamini maneno yangu, Simba itaongezewa dakika 15, umeelewa, au 10, sijui unaelewa vizuri, mpaka itokee tukio la penalti apate goli. Sasa hizi mechi wanaekaa kusubiria vipolo kwamba eti wanaweza akachacha, havitachacha kwa sababu ni mpango mkakati wa marefari na bodi yao ya ligi na ikiongozwa na TFF Karia, umeelewa vizuri, na huku ukija mwenyekiti wake unampata Mguto.
Hawa ni watu ambayo wanatuharibia mpira wa Kitanzania, wanatuharibia tasnia ya mpira wa Kitanzania, na baadhi ya wachambuzi wanachukua pesa, umeelewa, imradi kupushi ajenda za hovyo kuwa za ukweli, kupushi propaganda kuwa za ukweli. Sasa mpira unapelekwa wapi? Na watu katika nchi wanapambana kuupeleka mpira level kubwa. Leo kuna wahuni tu ambao wachache wanapewa pesa ili waushushe mpira. Sawa? Inaenda wapi? Sasa hii ni huku tulikokuja ni kubaya. Mtu aone sasa hivi. Kuna watu hawataona sasa hivi, ila watu wataingia barabarani kwa sababu ya mpira. Mimi nataka nikumbushe mama, ili jambo lifanyie kazi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili jambo mnaliona dogo, lakini tutakuja kutoa yani itakuja machafuko hapa kimpira.
Kilinge.
Mimi ninakwambia tunakoendea sasa hivi itakuja machafuko kimpira, kwa sababu mfano mfupi unaona hatuzungumzii mpira, watu wanazungumzia ushabiki. Sijui unaelewa vizuri. Nguto kanukuliwa kwenye vyombo vya habari, Nguto anaongea anasema hivi kwamba tulijua tu atarudi hapa hapa. Haya, mmejua atarudi, basi kaeni nao, hakuna kukaa. Sijui unaelewa vizuri, hawataki. Sijui unaelewa vizuri, wametoa taratibu kwamba mechi itachezwa tarehe kadhaa. Sijui unaelewa vizuri, maana yake hii ni nini? Anatunisha misuli. Jeuri hiyo anaipata wapi?